Hii ni Meru24 Channel, sauti ya mtoto wa Ndeta, Salvatore Tori Nko. Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel amebainisha kuwa asilimia 7 ya Watanzania wanaishi na ugonjwa wa figo. Nikimnukuu, nitoe na kutoa rai kwa wananchi kupima ugonjwa huo mara kwa mara ili kuepuka madhara yake makubwa ikiwemo gharama kubwa ya matibabu yake. Dr. Mollel ameyasema hayo leo Mei 19, 2023 wakati akijibu swali la Mheshimiwa Asia Abdul Karim katika mkutano wa 11 kikao cha 29 bungeni jijini Dodoma. Ameendelea kusema kuwa ugonjwa huu kwa kiasi kikubwa unahusishwa na ugonjwa wa shinikizo la damu, ugonjwa wa kisukari na maambukizi ya VVU na ukimwi. Amesema katika kujali afya ya Watanzania wakiwemo wenye ugonjwa wa figo, serikali ya Rais Samia imetoa kiasi cha shilingi bilioni 290.9 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba katika hospitali ya mikoa. Katika vifaa hivyo vipo vifaa vya matibabu ya kusafisha damu, dialysis kwa mgonjwa wa figo. Aidha, Dr. Mollel amesema serikali ipo katika mpango wa kuona namna ya kupunguza gharama za matibabu ya figo kupitia huduma ya kusafisha damu ili wananchi wenye uhitaji waweze kunufaika na huduma hizo, huku akiweka wazi kuendelea kwa kuwatazama wasio na uwezo kabisa kupitia njia ya misamaha. Sambamba na hilo, Dr. Mollel ameendelea kusisitiza kwa kuwataka wabunge kuwa mabalozi wazuri wa kuunga mkono bima ya afya kwa wote, kwani ndio suluhisho la kudumu la matibabu ya magonjwa yote na huduma bora kwa kila Mtanzania kwa ngazi zote kuanzia zahanati mpaka hospitali ya taifa.